Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Leo tuko katika ofisi ya EMO ya MBONDO jijini Uvira. Ni baada ya Umoja wa Ulaya kuweka vikwazo kwa Justin Bitakwira, William Yakutumba pamoja na Nganzo Olikwa Tipi Joseph, mwanajeshi wa FARDC. Vikwazo hivyo vilipelekea wakahaji wa Kivu ya Kusini kufanya mgomo baridi tariki 20 mwezi Disemba mwaka 2022 katika jiji la Uvira, mgomo uliochukua masaa 17 katika jiji hilo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Raia wa eneo hilo hawakupendezwa na maamuzi ya Umoja wa Ulaya ya kuwekea vikwazo Justin Bitakwira, William Yakutumba pamoja na mwanajeshi wa FARDC Joseph Olikwa Nganzo Tipi ambaye wote wamewekewa vikwazo. Ni Kibenge TV. Lubunga la Wafuliru EMO ya MBONDO Banyindu Bazimba, shirika jipya la kirahia Solidarite des Jeunes Fuliru, Umoja wa Makanisa waomba Umoja wa Ulaya kuondoa vikwazo walivyoweka kwa Justin Bitakwira, William Yakutumba, Nganzo Olikwa Tip Joseph. Tumejaribu kuzungumza na kiongozi wa Lubunga lwa Bafuliru, ameeleza. Ni Kibenge TV.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Wewe kama vile mwakilishi wa Wafuliru, tumeona kwamba mna hasira hasira sana na mmetoka kutoa hotuba yenu. Hii hotuba inabeba ujumbe gani?
Hii hotuba inabeba ujumbe kujulisha Umoja wa Mataifa na dunia nzima kwamba sisi tuna mshangao mkubwa kuona ya kwamba Umoja wa Ulaya unaweza kukamata azimio ya kuweza kusema ya kwamba kuna ndugu zetu ambao Bitakwira Bihona Justin na hata Yakutumba William na Okito ambaye ni FARDC Mkongomani, ya kwamba wao ndio wanafanya ujasusi, wanafanya maneno ya kuweza kuleta kuchonganisha na kuleta aibu ndani ya nchi, kuleta vita ndani ya nchi na kuweza kuangamiza wale wanaojiita Wanyamulenge. Na hiyo ndio imetuletea, isipokuwa na mengine mengi ambayo wanayasema yanaonyesha ya kwamba wao ndio wanaleta uchochezi na kuweza kufuata hawa wahalifu kwenye mgongo ili waendelee kufanya mabaya hapa kwenye Kongo. Kwa maana hawataji wahalifu, wanaenda kuleta watu ambao hawafanyi uhalifu. Na hii ndio maana tulipenda tujulishe Wakongomani wote tokea hapa Uvira, Bukavu, hata Kinshasa na ulimwengu mzima utufuate ya kwamba hawa watu wa Union Européenne ndio wako nyuma ya kuongoza vikundi ambavyo vinaleta vita huku Kongo ili wagabule Kongo.
Nyinyi mnawapa ujumbe gani sasa Umoja wa Ulaya?
Tuna ujumbe tunaowapatia, tunawaambia ya kwamba waache kuendelea kusuteni wale wahalifu ambao wanaleta vita ya kugabua Kongo. La pili, wakamate jukumu ya kufanya Tribunal Penal International ili wapate kuhukumu wale wote wahalifu ambao wanaoua, wanaoiba mali ya Kongo kinyume na sheria. Na pia waangalie gisi ya kuweza kuindemnize bakongomani ambao wanaendelea kufa, kwa maana kwa victima kwa wanaibiwa vyao, kwa maana wao ndio wanaowasaidia. Waangalie gisi ya kuweza kuwaindemnize ili nao wapate madroit zao na tuishi katika amani. Na hiyo ndio itaweza kuleta sana amani hapa kwetu. Na tunaomba kwa hiyo wapate kuvunja kile kibarua chao ambao walifanya declaration kwamba wanaleta Justin Bitakwira na Amuri Yakutumba na hata ule mwingine kamanda Okito, kwamba wao ndio wahalifu. Wavunje kabisa hiyo karatasi chao na kuweza kutoka katika ile siasa yao ya kujificha ya kutaka kuja kuangamiza sisi watu weusi, ndio imperialisme na neocolonialisme. Wakuye tena watuvamie, watugandamize kupitia hao watu wao ambao wako na wafinance kuja kufanya huku Kongo, ambao ni wa M23 na hata Wagumino Twirwaneho na wengine magrupa arme zao ambao wanazijua. Pia tunaomba waache kubebelea wa ndugu zetu ambao wako wanapigania nchi, wanaotetea nchi, kama vile tumetoka kuwataja Bitakwira Bihonahai, Amuri Yakutumba na Nganzo Olikwa TP Joseph. Na hiyo ndio tunaomba wapate kufanya kwa ajili yetu.
Kama vile Umoja wa Mataifa.
Mnaposema kwamba waondoe vile vikwazo, ule uamuzi waliochukua wapate kuuvunja, wasipouvunja nyinyi mtachukua jukumu gani?
Wasipouvunja, tulikuwa wazi katika kibarua chetu, tulisema ya kwamba tutakamata jukumu kwanza kama vile Wakongomani hapa nyumbani kuweza kufukuza ile maONG zao zote, kwa maana tunajua ndio zinawapatia raporo za uongo. Tutazifukuza zote na kufunga milango yao, kwa maana haiko wao ndio wanatutia sisi. Tunaishi kwa mali yetu ya Kongo, tulizaliwa na tunakomaa na tunaendelea kuishi, sio maONG ndio inatutia. Tutazifukuza zote, zinarudia kwao. Na pia na vile tuliomba kama vile serikali ya Kongo, rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo na gouvernement wakamate azimio ya kufukuza waambassadeur wao wote warudie kwao, warompre relation diplomatique. Kwa maana hapa majuzi mlisikia vile walisema Kinshasa ya kwamba waleta kibarua kwa ajili ya kuua rais. Donc hiyo yote ni njama ambayo wanafanya kuleta vurugu katika Kongo. Kumbe wavunje ule uhusiano wa Kongo na zile zingine nchi zote za Union Européenne. Na hiyo pia itakuwa solution katika maneno ambayo tunaweza kufanya.
Kimwanga, wewe ni mwalimu kwenye vyuo vikuu, tena mwanasheria, mtafiti. Mna ushahidi gani kuonyesha kwamba mashirika yanayotumika huku mashariki yanapeleka ripoti mbaya?
Ushahidi tunao ni kusema ya kwamba mtu hawezi kuwa Ulaya na juu ya mambo yanayopitika hapa, na hao watu ambao wanakuwa hapa ni watu wao, kwa maana kila pays ya Union Européenne iko na shirika lake hapa, na wale tunajua makazi yao, tunatumika nao. Wao ndio wanakaenda wanakamata kamata habari na wanaandika maripoti zao za uongo na wanatumia. Tunatumika nao, na huyo hawezi kushakia, tunawajua, na zile mashirika zote tunazijua, na zile mashirika za kikongomani ambazo zinatumika nao tunazijua.
Na kwa nini siku moja msiyatembelea hayo mashirika kama mnakuwa na ushahidi fulani mkayakanya na kuiandikia kwamba hatutaki hili na lile?
Tokea kibarua hiki ambayo tumetoka kukitaja leo, tumetoka kukisoma leo, nawaza wao watasikia. Na ndugu mtangazaji, kuna shirika zao moja za mashirika za hapa nyumbani waliandika kibarua ya kwamba wao wako wanasoutenir Twirwaneho na Gumino. Kile kibarua kiko na wanajua wenyewe walikiandika. Hata wandugu zao wao peke walipita, wanaona ya kwamba hapo mliandika vibaya, na wakawaandikia pia. Donc hiyo yote wanaonyesha ya kwamba wao ndio wanaleta uhalifu hapa Kongo na kutaka kugabua Kongo. Na ndio maana tuna uhakika upo, na ikihitajika tuutoe hata kwa mbele ya serikali, mbele ya nani, kamati, nani, justice, tutaifanya.
Kimwanga, tunakushukuru kwa muda wako.
Na sisi tunashukuru vile, ndugu watangazaji.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashini ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashini ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashini ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Mnaweza kututafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.